Yes, hivi tunakumbuka kwamba IDRIS SULTAN ana kesi ambayo inamkabili mpaka hivi sasa ni ile ambayo inahusu yeye kufanya makosa ya kimitandao. Tunaikumbuka ile picha ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ambayo IDRIS SULTAN aliposti na kuweza kuwa ameicheka kutokana na muonekano wa rais wa kipindi hicho, tunaita TBT na vitu kama hizo. Sasa hiyo ikapelekea yeye kuweza kuitwa kituo cha polisi, lakini akawa amekaa katika siku kadhaa pale na akaachiwa kwa mdhamana na vitu kama hivyo. Sasa hivi IDRIS SULTAN yuko mtaani, lakini kule Instagram alikuwa bado hajafanya chochote kwa sababu tangu achukuliwe alikuwa hajapost chochote. Hakuwa na access ya kuweza kufanya hivyo. Post yake ya mwisho ilikuwa ni Mei 18 ambayo alipost ameshikilia sabuni na vitu kama hizo, akaweka caption yake moja ya vituko vituko. Tunafahamu IDRIS SULTAN ni mtu mmoja wa vituko, nini, comedian huyu. Sasa leo ameweza kupostia kitu kingine ambacho imekuwa ni post yake ya kwanza tangu aweze kutoka kule polisi, na akawa ameandika hivi kwenye caption: "I know how many times I have made you go through tough times." Umeona bwana, sema najua kwamba ni mara nyingi nimeweza kuwafanya nyie mkapitia wakati mgumu sana. "I have made men sad, men mad and men cry, all because they loved me too much." Umeona, anaendelea kuzungumza kwamba amefanya watu wengi wakawa labda ni watu kukasirika, watu wenye huzuni, wakalia kwa sababu tu wanampenda sana. "I cannot promise to be different but I can promise to be bigger and better." Umeona bwana, anasema kwamba siwezi kuahidi kwamba nitakuwa tofauti labda na alivyokuwa mwanzo, lakini anaahidi kwamba atazidi kuwa mkubwa na vizuri zaidi. Akamaliza kwa kusema kwamba "I love you and thank you for the greatest strength you give me. Asanteni sana." Umeona bwana, akamalizia kwamba kusema kwamba anawapenda na anawashukuru kwa nguvu ambazo anampa katika harakati zake, na akamalizia kwamba asanteni sana. Then pale chini akawa ameacha space akaandika kwamba "Good news coming soon", kwamba habari njema zinakuja hivi karibuni, na nafikiri huenda kukawa na kitu kikubwa ambacho IDRIS SULTAN alikuwa amekiandaa au kipo ambacho anataka kutuletea sisi wa Tanzania ambao wanamfuatilia na vitu kama hizo. Lakini kwenye video hiyo akawa anazungumza baadhi ya maneno ambayo ni ya inspiration ya kuweza kuhakikisha kwamba binadamu wanaishi vyema hapa duniani. Basi hayo ndo maneno ya IDRIS SULTAN ambayo ameweza kuandika kupitia akaunti yake ya Instagram kwa mara ya kwanza baada ya kutoka polisi na vitu kama hizo. Ili kuendelea kupata taarifa nyingi nyingi kama hizi, kaa karibu na sisi kwa kusubscribe tu katika YouTube channel yetu, gusa neno jekundu hapo chini limeandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele ambayo itakuwa mbele ili kutana na notification kwa mtu wa kwanza kabisa kutana na stories kali ambazo zina make headlines na kutrend kila siku kwenye hii dunia ambayo sisi tunaishi. Mimi naitwa AJ Anjuzi.